Sasa
Ambao sasa hiyo kamati walikuwa, mimi mwenyewe pia nimekuwepo kwenye hizo kamati. Mnatenga muda, kwa mfano mnaweza kukaa wiki nzima, mkaeka kambi kwenye hoteli fulani, mkakaa wiki nzima kuhakikisha kwamba mnakipitia kile kitu, kila mtu anajiridhisha.
Yeah. Wiki nzima. Kila kitu.
Kwa sababu tunaamini BASATA hawaelewi kila kitu, lakini watangazaji pia, wadau wa mziki ni moja kati ya watu ambao wanaweza kuisaidia BASATA.
BASATA, yeah.
Lakini sasa this time mimi ninavyojua kwa mtazamo wangu, kwanza mapungufu ambayo mimi nayaona ni kwamba tuzo zilikuwa hazijatolewa muda mrefu. BASATA walitakiwa baada ya kuzidisha tuzo elimu itolewe, kwa sababu kuna wanamuziki wengine wapo hizo tuzo za nyuma hawakuwepo.
Yeah.
Hakujua utaratibu ni upi ambao unatakiwa ufanyike. Lakini pia baada ya kuona kwamba watu hawajapeleka nyimbo, watakiwa wajue shida ni nini. Kwa nini msanii amefanya kazi miaka mitatu minne na ana kazi nzuri na hits, kwa nini hakupeleka?
Yes.
Watakiwa wajue shida ni nini kabla tujaenda kwenye tuzo.
Yeah.
Yaani sioni sababu ya BASATA kukimbiza haraka haraka, sijui kura zinaanza kupigwa, tayari watu wanalalamika, vipengele vimewekwa tofauti, hatujui kwa nini wameka. Mimi siamini kama kamati ya watu 150 au 100 kila mtu alikubali kwamba Whozu anatakiwa awe pale.
Yes.
Kila mtu alikubali kwamba Ben Pol anatakiwa awe pale. Kila mtu alikubali kwamba nani yule aliyekuwa
Alikiba kupaswa kuwa pale au Damian Soul alitakiwa kule.
Damian Soul eti ameanza kuimba mwaka gani?
Msanii chipukizi.
Kamati nzima hakuna mtu aliyeona kwamba Damian ni underground, upcoming.
Nimemuuliza Mzee Abeli hapa. Yes. Nimemuuliza.
Menyu ya leo.